Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, wilaya hii ya Muheza imeweza kujengewa shule za sekondari katika kata 10 kati ya kata 13. Hapo awali kulikuwa kuna kata 13 ambazo bado hazina shule za sekondari. Lakini alivyoingia madarakani Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameshaleta fedha ambazo zimejenga shule za sekondari katika kata 10, na mwaka huu wa bajeti kuna kata nyingine, kata ya Kwezitu, ambayo na yenyewe imeletewa milioni 580 kwa ajili ya kujenga shule ya sekondari. Kwa hiyo sasa tafsiri yake zimebaki kata mbili tu, na Mheshimiwa mbunge amelifafanua hili vizuri na amesema kwamba ataendelea kupaza sauti yake ili Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aendelee kumsikia na aweze kuleta fedha ziweze kuenda kwenye ujenzi wa shule katika kata hizi mbili. Mheshimiwa mbunge Hamis Mwinjuma na yeye ameunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais za uwekezaji kwenye sekta ya elimu. Kwa maana yeye pamoja na marafiki zake wameweza kujenga shule katika kata ya Magoroto. Wamejenga shule hiyo, wameshajenga tayari madarasa 6, wameshajenga vyoo na ofisi, na wanatarajia kwamba mwakani, mwaka 2025, shule hii iweze kuanza sasa kupokea wanafunzi. Hongera sana Mheshimiwa mbunge kwa uwekezaji huu mkubwa kwa kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais. Lakini Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, kwa muktadha wa uwekezaji wa Mheshimiwa Rais katika sekta ya elimu na hasa katika eneo la kuboresha mazingira ya walimu, mazingira ya kufanyia kazi, Mheshimiwa Rais tayari alishatoa kibali cha kupandisha walimu madaraja, na walimu wote wale ambao wana sifa walipandishwa madaraja, na wale wengine kuna walimu ambao kwa sababu tofauti tofauti walikuwa wamepunjwa madaraja yao na wenyewe wameweza kupandishwa madaraja hayo kwa mserereko. Walimu wetu wa shule za msingi na shule za sekondari wanajengewa nyumba za walimu ili waweze kupata mahali pazuri pa kujihifadhi, mahali pazuri pa kuishi, ili wawe wana utulivu wa kuwafundisha wanafunzi wetu. Lakini serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan inaendelea kutoa mafunzo ya kuwajengea uwezo walimu wetu hasa wanapokuwepo kazini ili waweze kupata umahiri zaidi katika kutimiza majukumu yao. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, mambo ni mengi sana ambayo Mheshimiwa Rais anayafanya katika kuhakikisha sekta ya elimu inaimarika ili watoto hawa tunaosema watoto wetu wa leo kesho waweze kuwa kama Dr. Samia Suluhu Hassan.